Zanguni, dhumuni la kufanya bonanza hili, na tayari hapa mkurugenzi ameeleza dhamira pana ya kutanua wigo wa mashindano haya ya matawi, ni kuendelea kuishi kwenye asili ya waanzilishi wa timu hii ya nguvu moja. Tunaposhiriki kwenye mambo kama haya, ndipo ambapo ile asili ya nguvu moja inakwenda kutengemana. Ndiyo maana tumeamua kufanya hii bonanza, na tunapoelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 20, tunahitaji nguvu na sapoti kubwa ya kila mwana Simba. Lazima tuelezane ukweli ya kwamba hii ni ngumu kweli kweli. Al Ahly ni mpinzani mgumu kweli kweli. Bila kushikamana wana Simba, bila kuzifunga zikakaza wana Simba, tutapata tabu tarehe 20. Lakini tukiwa pamoja, Al Ahly hata waje wa Misri wote na Farao, tunawafunga kwa Mkapa nyingi tu.
Wana Simba wote tuungane, wana Simba wote tuungane, atayecheza na Simba tufunge, atayecheza na Simba tufunge. Nasema wala mtu akomeshe shauri yao, nasema alifani haya, nasema wala mtu akomeshe shauri yao. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hao ndo sisi, na sisi ndio timu pekee yenye nyimbo nyingi barabarani. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tujipange kweli kweli. Wakati tunaendelea na matangazo hapa, mtu wa tiketi kutoka N-Card yupo anaendelea kuuza tiketi. Kwa yule ambaye anahitaji tiketi, Makalimo ushamuona alipo? Basi mtafute uoneshe wana Simba walipo. Kwa hiyo watu wa Nevada na maeneo ya Buguruni, huna sababu tena ya kuhangaika kutafuta tiketi, mtu wa tiketi yuko hapa. Ndugu zanguni wana Simba, ni lazima tufanye kazi kweli kweli, ni lazima tupambane kweli kweli, twende tukamkalishe Al Ahly. Simba kumfunga Al Ahly wala sio jambo la kushtuka, hata wao wenyewe Al Ahly hawatoshtuka, sababu tumeshamfunga sana na tumeshazoea kumfunga. Lakini safari hii kuna operation maalum ya kumng'oa mashindanoni. Hiko ndo kitu ambacho Simba Sports Club hatujawahi kufanya.
We jamani Simba ye, mwenyewe naijua, jamani Simba ye, mwenyewe najua, jamani Simba ye, mwenyewe najua, Simba ndo kwetu, na hili ndo shamba letu, mwanangu ndo kwetu, na hili ndo shamba letu, Simba ndo kwetu, na hili ndo shamba letu, mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho tunakitafuta tarehe 20 ya mwezi huu, ni kumtoa Al Ahly kwenye mashindano, na inawezekana. Na kumtoa Al Ahly kwa Simba Sports Club tukiamua, haijawahi kuwa jambo gumu. Tunawaheshimu, ni wapinzani wagumu, tunaiheshimu, ni timu kubwa barani Afrika, tunaiheshimu, ina mataji mengi, wana uzoefu mkubwa. Hata Daudi angemwogopa Goliati asingempiga sokoni, lakini alijishumua Daudi na udogo wake akamwangusha Goliati na ukubwa wake. Ndicho ambacho tunakwenda kufanya tarehe 20. Simba Sports Club tunakwenda kumwangusha Al Ahly. Lakini dhamira ya kumwangusha Al Ahly itatimizwa na kila mwanasimba. Na mwanasimba ninayemzungumzia hapa ni mimi, ni wewe, ni kila ambaye ana moyo wa Simba, basi afahamu kabisa ana kazi ya kwenda kumwangusha Al Ahly. Kuanzia hivi leo kila mwanasimba atambue ya kwamba ana kazi ya kwenda kumwondoa Al Ahly na atang'oka. Ili jambo letu liweze kutimia, lazima sisi kama mashabiki wa Simba tutimize wajibu wetu, na wajibu wetu ni sisi sote kwenda uwanjani siku hiyo. Al Ahly aingie pale Benjamin Mkapa Simba Sports Stadium akute tayari watu wametamalaki. Tumeongezea hapo Simba Sports Stadium kwa sababu tumekarabati uwanja.
Kwa hiyo wanasimba, tununue tiketi. Hiyo ndio silaha ya kwanza ya kumng'oa Al Ahly. Silaha ya pili ni kwenda uwanjani. Haya ni mashindano mapya duniani, ni mashindano yanayofanyika kwa mara ya kwanza Afrika, na katika mashindano haya zimechaguliwa timu 8 zinazojua tu ndo zinakwenda kushiriki hayo mashindano.
We tunawabeba hawabebeki, tunawabeba hawabebeki, haya tunawabeba hawabebeki. We mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu wanatia ubaya. Mcheza kuvimba vimba, mkicheza na Simba.
Watu wengi wanatamani wangepata hii nafasi. Niwaambie tu, unapokatiza huko mtaani na jezi yako ya Simba, wanatamani hata wakufiche. Wanaumia kweli kweli, wanawaonea gere kweli kweli. Sio wao tu, watu wote wa Afrika Mashariki na Kati wanatuonea gere Simba Sports Club kwa sababu ya nafasi tuliyokuwa nayo.
Mama Samia unanielewa mie? Yes. Mama Samia unanielewa mie? Yes. Baba umoja ndo serikali, Simba itakuwa kali, nasema ndo serikali. Simba imekuwa Baba umoja ndo serikali, Simba imekuwa Baba umoja ndo serikali, Simba imekuwa Cheza kuvimba vimba bwana bwana vimba.
Katika kipindi ambacho wanasimba tunapaswa kujivunia sana timu yetu, tunapaswa kutamba na kulinga na timu yetu, basi ni kipindi hiki. Walikaa watu wa CAF na wakaiona Simba pekee ndiyo inastahili, Simba pekee ndiyo inastahili kutoka Tanzania, Simba pekee inastahili kutoka Afrika Mashariki, ni Simba pekee inastahili kwenda kushiriki African Football League.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania hakuna kama Simba, mwanangu Tanzania hakuna kama Simba, Ahmed Ally Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania hakuna kama Simba. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Wanaumia vibaya mno, inawakera vibaya mno, na sisi tunawaambia tu inawauma
We inawauma inawakera, inawauma inawakera. Haya wache wanune wanaishi kwa kukariri, wache wanune wanaishi kwa kukariri, wache wanune wanaishi kwa kukariri. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Na sisi tunachokifanya, mgonjwa aliozidiwa tunampa sumu, hatuna huruma hata kidogo. Hii ni wiki yetu. Ndugu zangu wana Simba, tutembee kwa kuringa vibaya mno.